Kukutaarifu nanyi kwamba chama cha ODM kimeendelea kujikuta katika mvutano wa ndani miezi 3 tu baada ya kifo cha kiongozi wa chama hicho hayati Raila Amolo Odinga. Jumapili hii katika kaunti ya Kakamega imekuwa uwanja wa mikutano miwili sambamba ambayo imeandaliwa na viongozi mbalimbali wa chama.
Katika eneo la Mabole, Butere, kaunti ya Kakamega, Waziri Wycliffe Oparanya aliongoza mkutano wa wajumbe uliohudhuriwa na kiongozi wa chama cha ODM Oburu Oginga, kundi lingine likiongozwa na gavana wa Kakamega Fernandes Barasa likifanya mkutano tofauti mjini Kakamega. Oburu Oginga amewaambia wafuasi kuwa ODM iko tayari kujihusisha katika mazungumzo na chama cha UDA, akisisitiza kuwa nguvu ya chama iko mashinani kwa wafuasi wake na kuwa itakuwa nguzo muhimu katika mazungumzo na chama cha UDA.
Hakuna mtu ambaye anaunda chama kwa opposition. Sisi chama yetu ya ODM imekuwa kwa opposition kwa muda mrefu. We want people to be members, not supporters. Sasa tukiwa na membership ambaye ni kubwa, hiyo numbers ndio itasaidia mimi na Oparanya tukae na hawa wengine from the position of strength, tukiwa chama kikubwa kushinda vingine.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mbunge wa Suna Mashariki na kiongozi wa walio wachache bungeni Junet Mohamed, ambaye amesisitiza kuwa chama cha ODM ni chama kilichoundwa kushika hatamu za uongozi.
Political parties, chama yote duniani imetengenezwa kutafuta kitu inaitwa political power. Chama sio NGO ya kusaidia watu na relief food na nini, hiyo sio, kaenda tafuta NGO. Chama ikitengenezwa inatafuta nini? Na unatafuta uongozi kwa njia yoyo. Ndio maana tukiongozwa na Dr. Oburu, chama ikakaa ikasema tuungane na vyama vingine tutafute political power.
Mwenyekiti wa kitaifa wa ODM Gladys Wanga amesisitiza kuwa chama kinapaswa kujipanga mapema kwa uchaguzi wa mwaka 2027 na kumpa Oburu Oginga mamlaka ya kufanya mazungumzo na vyama vingine kikiwemo chama cha UDA kinachoongozwa na Rais William Ruto.
Sasa hii tunataka tuende ile Canaan ambayo baba alisema anatupeleka wapi? Canaan. Kwa hivyo nyinyi mkikubali vile mmekubali, party leader wetu aende mbele, afanye mazungumzo na Dr. William Samoei Ruto, wazungumze, chama ipate kitu pale ndani.
Sisi tunataka tuungane pamoja na UDA. Hii serikali tuliingilia kwa dirisha ya 2027, tuingilie kwa mla.
Mvutano ndani ya chama cha ODM unaendelea huku mazungumzo na chama cha UDA yakitarajiwa kuanza hivi karibuni na mikakati ya chama hicho kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027 ikizidi kupamba moto.